Na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki mtu wa Mungu, na karibu katika ibada. Msalimie jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada. Karibisha jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema pekee ninamtukuza Mungu kwa huruma zake na rehema zake amenipatia kibali mimi siku ya leo kuwa mahali hapa. Si kwa uweza wangu, si kwa akili zangu, na si kwamba ninastahili, lakini Bwana ni kwa sababu ya neema yake na huruma zake. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani punga mkono. Amen. Sasa tutakwenda kujifunza neno la Mungu, lakini kabla ya yote tutapenda kuongelea jambo moja. Majira haya kwa kanisa letu ni majira ya matengenezo na urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka mpya wa kanisa. Sasa kuna maswali ni lazima tujiulize. Kwa nini Mungu anataka tutengeneze, lakini kwa nini Mungu anataka turejeshe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka matengenezo, lakini kwa nini Mungu anataka aturejeshe? Bwana Yesu asifiwe. Popote penye matengenezo, maana yake ni kwamba kuna mahali ambapo palikuwa hapajakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu amekusudia kututengeneza, lakini pale ambapo tunatengeneza kwa uaminifu na kweli, Mungu anakwenda kuturejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Anaturejeshea nini? Yuko mtu hapa amepoteza amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mambo kuharibika, yuko mtu hapa amepoteza uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu amepoteza shauku ya kuomba. Yuko mtu amepoteza kiu ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tutengeneze, aturejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu pekee ambacho Mungu anatumia kwa ajili yetu sisi watoto ambao ni waaminifu ni neno lake kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya kanisa. Kuna wakati tupo kanisani tunaweza tukaona kwamba ni kweli kabisa tuko mbele za Mungu, lakini Mungu akitazama mioyo yetu, akitazama ndani mwetu, anaona hawa watu bado hawajanijua. Bwana Yesu asifiwe. Bado hawajanijua. Sasa leo tutakwenda kujifunza neno fupi ambalo ninaamini leo ukitoka mahali hapa kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, kwa sababu neno hili linakwenda kutengeneza maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Andika kumjua Mungu. Wakati huo msomaji utaniandalia Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Luka 19 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 10.
Amen.
Neno la Bwana linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, na akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10 na wa mwisho, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu siku ya leo yanatupa kisa cha mtu mmoja anaitwa Zakayo, ambaye yeye ninaamini alikuwa anasikia habari za Mungu. Alikuwa anasikia kwamba kuna mambo yanatendeka katika mji ule, kwa sababu yuko mtu ana neema ya Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya wengi, Zakayo, maandiko matakatifu akasema kwamba ukisoma mstari wa 4 anasema, tuanzie wa 3, huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matendo yake Yesu aliyokuwa anatenda, kwa matendo ya Mungu aliyokuwa anatenda wakati ule, huyu mtu kwa ukubwa wake alikuwa anatamani kumjua Mungu. Sema kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua, alikuwa anataka kumjua Mungu kwa sababu alimsikia. Haleluya. Kwa sababu alipata habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Akataka kumjua huyu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na uwezo kukata mlimani, akamwangalia tu, akamtazama kwa sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la leo tunafananishwa na mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe leo ndani yako, ndani ya hema la Bwana, una kiu na shauku ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Zakayo hakujali ukubwa wake, hakujali utajiri wake. Maandiko matakatifu yanasema alikuwa ni mtoza ushuru na alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakujali mali zake, alichotaka tu yeye kwamba leo nikamjue Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Tazama mtu huyu ana utajiri wa ajabu, lakini kiu yake ndani, kwa sababu alikuwa anajua kwamba kuna kitu kwangu kimeharibika, ninatamani nimuone huyu mtu, ninatamani nimuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akatangulia mbio, lakini wakati huo Yesu alikuwa anapita, anapita na umati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa tunavyopita hivi, Yesu yuko katikati, lakini yuko mtu mmoja alifungua moyo, anasema leo ninataka kumjua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nimjue huyu Mungu. Kuna namna Mungu akitutazama bado hatujamjua, tunamsikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsikia kwa sababu hatuna juhudi, hatuna kiu na shauku kama alikuwa nayo Zakayo ya kumtafuta yeye. Haleluya kanisa. Hatumtafuti Mungu, tunakuja tu kumsikia. Na ndio maana tukitoka tunatoka kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kama ulivyo, unatoka kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoingia katika mji ule, yuko mwanaume mmoja akasema, utajiri wangu naweka chini, ukubwa wangu naweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Akatafuta mbinu ya kila namna apate kumjua siku ile Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanamuelezea kwamba alikuwa ni mfupi. Haleluya. Lakini kwa juhudi zake alitafuta mbinu. Mwambie jirani yako mbinu. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Iko mbinu ya kumtafuta Mungu. Lakini mwanaume huyu alitafuta mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 akasema, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu kumuona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu. Yesu alipofika mahali pale alitazama juu. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo kwa juhudi Na bidii na kiu na shauku ya kumtafuta Mungu, Mungu alisikia sauti yake kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, tuko kiroho. Haleluya. Akatazama juu, akaona uko moyo wa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kabla sijaendelea tupate definition ili nikiwa ninaelezea upate kuelewa kumjua Mungu ni nini. Haleluya. Ni ile hali, uweza na shauku. Hali, uweza na shauku ya kumtafuta Mungu, ya kumtafuta Mungu. Ile hali, uweza na shauku ya kumtafuta Mungu kwa juhudi au bidii, kwa mbinu mbalimbali, na yeye kujifunua kwako. Hali, uweza na shauku ya kumtafuta Mungu kwa juhudi au bidii, kwa mbinu mbalimbali, na yeye kujifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda kujificha pale nyuma, pale kwa Jackie pale, mimi nisikuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa mifano. Hata Yesu mwenyewe alifundisha kwa mifano. Nafundisha hiki ili ukitoka hapo utoke na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile hali au uweza wa kumtafuta Mungu kwa bidii na shauku, alafu yeye ajifunue kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukulia mfano sasa, Frank ndio Yesu. Sasa mimi ni Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo sasa kwa juhudi zangu, Bwana Yesu asifiwe, kwa juhudi zangu mbele ya umati wote, Bwana Yesu asifiwe, lakini mimi mwenyewe nimejipenyeza penyeza, nimejipenyeza penyeza, nimejipenyeza penyeza, nimejipenyeza penyeza. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikakutana na nani? Na Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye Yesu alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa Zakayo alitazama haja ya moyo wake. Akamwambia, ndugu yangu, shuka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kushuka sasa ndio akajifunua kwake. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoendelea mstari wa 6 akasema, akafanya haraka, akashuka, akamkaribia kwa furaha. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribia kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ambaye ameongozwa sana toba, ameokoka, amemkiri Yesu, ameondoka na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo watu leo Mungu anakutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hawana kiu na shauku ya kuendelea kumtafuta. Yamkini Zakayo angeendelea kung'ang'ania mti kama tulivyo sisi leo. Bwana Yesu asifiwe. Ugumu wa mioyo yetu wa kuwa tayari kumkaribia Kristo. Lakini Zakayo alikuwa ni mtu ambaye ana kiu na shauku, hakumzuilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka. Akashuka. Tazama Yesu alisemaje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, hata watu walipomuona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa. Sorry, nitarudia hapa mstari wa 5. Anasema, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi. Anaanza kujifunua sasa, anasema kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo imenipasa nishinde moyoni mwako. Pigie Bwana Yesu makofi. Ni lugha za kiroho hizi. Bwana Yesu asifiwe. Usizichukulie kimwili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia Yesu karibu. Yaani kiu na shauku yake ya ndani ni kumkaribisha yule Mungu, kukutana na Mungu ndani. Tazama neno la kwanza alilosema Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka akamkaribia kwa furaha. Hata watu walipoona, Bwana Yesu asifiwe, watu walipoona walinung'unika wote wakisema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao walimtazama katika macho ya damu na nyama, hawakumtazama katika roho. Na ndio maana walishindwa kutafsiri ile process kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanamtazama kimwili, lakini yule tekniki zake amezijenga kiroho. Sijui unanielewa? Kama unanielewa punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tutengeneze hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katika kumjua kuna namna bado anatuona hatujamjua. Ndio maana leo ameleta mfano huu. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani leo tutambue ni namna gani tunapaswa kumtafuta kwa bidii ili tukutane naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna akitutazama kiroho katika ile hali ya kumtafuta yeye au hali ya kumtumikia inatoka hapa mdomoni, si ndani. Bwana Yesu asifiwe. Neno limekuja kwa wakati. Niwape mfano. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kuna kitu Mungu hapa anasema, tazama hata leo. Nani waliwahi kwenye ibada leo? Waliwahi kwenye ibada inafunguliwa, nyosha mkono. Hao ndio waliwahi. Tazama waliobaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu leo anataka atengeneze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka atengeneze leo. Tutaendelea kusoma. Anasema, tasoma mstari, anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama. Akamwambia, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo ukitafakari kiroho, ni mtu ambaye alikuwa na kiu na shauku ya kutaka haki. Sijui unanielewa? Ya kutaka haki. Yamkini hata namna alivyokuwa anakusanya ushuru alikuwa anawaibia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yake kile kitu kinamtesa. Na ndio maana tazama Yesu alipofika ndani ya nyumbani mwake alisemaje? Nusu ya mali yangu nataka nitawagawia. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wote ambao niliwanyang'anya kwa hila nitafanyaje? Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa hapo. Haleluya. Haleluya. Kuna namna bado Mungu hajajifunua kwetu, kwa sababu bado hatujakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu walikuwa wakimtazama kwamba yeye ni mwenye dhambi, lakini yeye ndani anajitazama yeye sio mwenye haki mbele za Mungu. Anatafuta haki, anatafuta haki. Na ndio maana aliweza kwa juhudi, kwa juhudi, kwa kiu na shauku na juhudi, naye akajifunua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kujifunua. Unapokutana na Mungu, anaanza kufanya vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya. Yamkini Zakayo alikuwa anashindwa kutenda haki. Alikuwa anatafuta ni namna gani ya kujinasua hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta ni namna gani, lakini anamsikia yuko mwanaume, yuko mwanaume kwenye mji huu, na jina lake ni Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako siku ya leo na Yesu anaenda kukuhudumia. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kumjua Mungu kunahitaji dhamira ya dhati. Dhamira ya dhati na utayari ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuandika, kumjua Mungu kunahitaji dhamira ya dhati na utayari ndani yetu. Nahitaji dhamira ya dhati na utayari ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.